Mara nyingi unaota ndoto upo kijijini kwenu au mahali ulikozaliwa, na wakati mwingine uko mazingira yale yale ambayo ulishakwisha kutoka, na imekuwa ikirudia mara kwa mara. Pengine hujui maana yake ni nini na uelewi inamaanisha nini. Lakini kuna mtu mwingine pia unaota ndoto mara nyingi uko shule na imekuwa inajirudia rudia. Wewe ni mara nyingi ndoto zako unaota uko shule, na mwingine unaota ndoto unakimbizwa na ng'ombe au unakimbizwa na mbwa au unakimbizwa na wanyama wa aina fulani. Mwingine unaota ndoto ni kama unadumbukizwa kwenye shimo refu sana, na wakati unataka ufikie mwisho unakuta unashtuka. Unawaza ndoto hizi zina maana gani? Acha nikwambie kwanza, mtu anayeota ndoto hizi mara nyingi nini kinaendelea katika maisha yake. Nianze kwa ndoto ya kwanza. Ukiwa mara nyingi unaota uko kijijini kwenu au uko kwenu au uko na watu ambao ni wa nyumbani, katika hali yako ya kimaisha, uchumi lazima uwe una shida. Lazima kuwe kuna shida kwenye eneo la uchumi. Utakuta unapambana kuweka akiba, akiba iwekeki. Unapambana, nataka nifanyikiwe kwenye hiki, ile pesa kabla kufikia malengo, mambo yameshabadilika, mambo yameshaharibika. Manake ndani yako uko na roho ya kurudishwa nyuma. Ndani yako umeingiziwa roho ya kurudishwa nyuma. Na roho hii, mtu anayeota ndoto za namna hii ni madhabahu za kifamilia mara nyingi. Yaani mtu anayeota ndoto za kurudi kwao, manake ni madhabahu za kifamilia zinamrudisha nyuma, ni madhabahu za kifamilia zinakuwa zinamrudisha nyuma. Na mara nyingi mtu anayeota ndoto kama yuko anafanya mtihani au anafanya mitihani au yuko shule, tafsiri yake ni kwamba kuna roho ya kurudishwa nyuma kiufahamu. Yaani huwezi kupata jambo jipya la kukusaidia kimafanikio, hasa katika eneo la ufahamu. Yaani ufahamu maana yake unarudi nyuma. Kwa hiyo badala ya kupata mawazo mapya, wewe mawazo yako ni yale yale. Adui anakamata ufahamu. Unajiona uko sahihi, uko kwenye tatizo lakini unajiona uko sawa sawa. Uko kwenye wakati mgumu, usikii ndani mzigo wa kupambana. Unajihisi uko kawaida tu, manake eneo la ufahamu limekamatwa. Na ni hatari sana eneo la ufahamu likikamatwa, kwa sababu maisha yetu ya mafanikio yanaongozwa na ufahamu. Vile unavyofikiri, unavyowaza na kuchanganua, ufahamu unapofanya kazi, ukajua kwamba hapa natakiwa niombe, hapa natakiwa nivunje, hapa natakiwa nifanye hivi. Adui akikamata ufahamu, amekamata kitu kikubwa. Na watu wengi wako kwenye shida hiyo. Ni wewe unayenisikiliza, ukiangalia hali yako ya kimaisha na ndoto ni kama vina mahusiano. Na hata anaowazungumza unaona kama ni sehemu ya maisha yako. Ni kama unashtuka unasema, wa, hii kumbe ni kweli, kumbe inawezekana adui alikuwa anachezea maisha yangu kiasi hiki. Na mwingine unaota ndoto unadumbukizwa kwenye shimo. Ukiota ndoto unadumbukizwa kwenye shimo refu na unapiga kelele, manake kuna vitu vyako vimefukiwa. Kuna mambo yako yamefukiwa, yako chini, yako chini, yako chini. Kwa hiyo huwezi kupanda juu mpaka tumeweza kupambana kimaombi au kiroho na ile roho ambayo imekushusha chini. Maanake hiyo ni roho ya kushushwa chini, ni roho ya kufukiwa chini. Maanake kuna vitu vyako vimefukiwa chini. Wengine wanafukiwa nyayo wasipige hatua. Wengine wanafukiwa uzao wasipate uzao. Wengine wanafukiwa kazi wasipate kazi. Hatua zinafukiwa, wewe unakuwa unatembea tu, unatembea tu huoni mafanikio. Unatembea tu huoni kuinuliwa. Lakini katika jina la Yesu, kama Mungu aishivyo, ni maombi yangu kwa Mungu akufungue na akutetee, akutenge mbali na hizo madhabahu, akutenge mbali na hizo shida na hizo changamoto. Basi ikiwa unaamini pamoja nami na unasikia neno hili limekugusa, weka mkono kwenye kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu amethadiki na kuamini kwamba alikuwa kwenye tatizo. Wewe ndiye Mungu unayetutoa kwenye matatizo kwa njia ya Yesu Kristo. Kwanza ninaomba rehema na msamaha. Kuna wakati dhambi zetu wanadamu huwa zinafanya malango haya yafunguke. Ninatubu kwa ajili yake. Ninaomba Bwana sasa ufungulivu wa utimilifu wa hatua zake mpya. Aliyefungwa hatua na nyayo za miguu, nyayo zifunguliwe kuanzia sasa. Hatua zifunguliwe kuanzia sasa. Uliyefungwa na roho za kurudi nyuma, roho za kifamilia, ewe pepo na madhabahu ya kifamilia, anza kupiga kelele, anza kuondoka kuanzia sasa. Moto na uwasha wapo ulipo. Na washa moto kuanzia sasa. Na washa moto kuanzia sasa. Moto wa kiungu kuteketeze, kamatwa, ungua, ungua kabisa, ungua kabisa, ungua kabisa, teketea, toka, achia mtu huyo afanikiwe.
Toka kwa jina la Yesu. Na wewe roho ambayo unakamata ufahamu, unakamata akili na kuondoa, chomoka, toka kwa moto. Achia maisha ya mtu huyu, mwachie kuanzia sasa, achia fahamu zake. Kamata kichwa chako, achia fahamu hizo, toka wewe pepo uliyekamata ufahamu. Acha kawaze mambo mapya, acha akafikiri kwa ukubwa, na hiyo shida inayomsumbua akapate ufumbuzi katika jina la Yesu Kristo. Na kutabiria uzima, na kutabiria ushindi, ukapiga hatua mpya, ukafanyikiwe na hizo ndoto nazifunga kuanzia sasa, ukaote ndoto za baraka na ndoto njema kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na amekutia nguvu kwa maombi haya. Unatamani uendelee kuwasiliana nami, basi nimekuwekea namba ya WhatsApp kwenye skrini yako. Lakini pia unatamani uende kupata vipindi vingine vya kiroho, vya kimaombi, usiache kufuatilia akaunti yetu ya YouTube kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.